Iko kitu niliona Sifuna Secretary General akipiga kifua ya kwamba eti watakuja Migori, eti hao Migori watakuja, eti wakipenda wauliwe. Sifuna, ni kama hujui Migori. Inafaa uulize sponsor yako Uhuru Kenyatta Migori ni wapi? Inafaa uulize sponsor wako Migori ni wapi? Migori ni area nyingine, ni dunia nyingine, ni mali iko na paramilitary. Hapa inaongozwa na kina Putini. Kuanzia Umbado, Ochila yako, Masara, Nyamita, Awol. Hao viongozi wote hakuna mtu mnyonge. Na vijana wa Migori ni balaa. Enda ulizie utaambiwa, saa zingine hujui. Enda ulize Uhuru alikuwa president Kenya hii. Wapi viti zilivunjwa kwa sitting president ni wapi? Mali ilipigwa na kiti na kiatu na kila kitu ikavunjwa. Enda ulize Jimmy Wanjigi hapa ni wapi? Na hata enda ulize Ali Hassan Joho atakwambia hapa ni dunia gani, hapa Migori. Hii ni dunia nyingine bwana. Hapa mtu anaweza ingia na hakuna kitu zafanywa. Ni Winnie Odinga Junior ama Rosemary, hakuna kitu zafanywa. Mkikuja na yeye mtakuwa safe. Kwa hao watu nimekuhesabia Rosemary Junior ama nani ama Winnie. Hakuna mtu anaweza gusa mtoto wa Raila Odinga Nyanza mzima. Lakini mkikuja na huyo Kingpin Babu Owino hapa, Babu anaweza guswa kidogo na wachu aende. Lakini wewe wakina Pauline Njoroge, kujeni hapa, kujeni Migori ndio hii, mtakaribishwa. Na mimi naambia viongozi wote wakina Nyamita, akina Ochilo, nani ya Wall, Masara watoke hiyo siku wapate safari ya nje. Hapa ni dunia. Mimi naambia watu wetu wawezi rudi kwa demonstration. Uhuru anawapea pesa bure. Sisi tutafuata Gladys Wanga, tutafuata Oburu Odinga, tutafuata Junet Mohamed na hao viongozi wetu wakina Abdul Somad. But hapa Nyanza wakina Junet Mohamed na Gladys Wanga na Oburu Odinga ndio watatuambia mali tunaenda. Unaona? ODM ni kulinda ground. ODM ni tu, mbele pamoja. ODM tuko tayari. Hakuna siku ODM imekuwa eti sisi ni Sifuna. Hakuna siku ODM imekuwa eti bila Babu ni tabu. Slogan ya ODM ilifika lini hapo? Eti bila Babu ni tabu, sijui sisi ni Sifuna. ODM ni either tuko tayari mbele pamoja ama linda ground. Na naambia watu wetu Raila sahii hayuko. Hawa watu wanatumika eti tutoke kwa serikali tuende tuuliwe. This time round watu wetu Wajaluo, fuateni Oburu Odinga hata kama ni weak. Hakuna mtu hata zeeka. Watu wote watakuja kuzeeka, hata kina Babu hao watakuja kuzeeka. Babu hakuwahi heshimu Raila Odinga kama ako hai. Hakuwahi heshimu Raila Odinga kama ndio alimsaidia. Kama hakuheshimu Raila Odinga kama ako hai, una expect aheshimu Gladys Wanga, una expect aheshimu Oburu Odinga, una expect aheshimu Junet Mohamed, una expect aheshimu Abdul Somad, una expect aheshimu Simba Arati, my friend. Na yeye mwenyewe anasema hakuna mtu anaweza muongoza. Yeye nani anataka aongoze na anataka aongoze nani? Kama yeye hakuna mtu anaweza muongoza, yeye anataka aongoze nani? My friend. Sisi wote ni vijana leo. Raila Odinga alikuwa anasema iko wakati alikuwa kijana, lakini kwa wakati mwili ilikataa. Na vile vitu Raila Odinga amefanya, Babu Owino hatawahi fanya nusu ama quarter, hatawahi kwa hii serikali na ile serikali inakuja, my friend, hakuna mtu ataweza. Na mimi naambia vijana wetu Wajaluo, mtu asikudanganye uende kwa demonstration eti unaenda kuharibu vitu za watu. Raila Odinga yuko, utauliwa, utashikwa na hakuna mtu atakutetea. Babu atawatumia tu hapa vijana kutoka Kisumu. Niliona eti mnajigawa, eti vijana Kisumu eti mnataka kupigana sijui team sijui boys sijui na nani. Vijana wenzangu, mimi nawaambia, mimi nimeshikwa, hakuna mtu ameshikwa Kenya hii kama mimi, hakuna. Mimi nilikuwa na kesi zaidi ya 10. Mtu alinisaidia ni ule mtu alipelekwa Podafana makakufa Raila Odinga. Na mimi naambia Wajaluo kutoka Mombasa mpaka huko Busia, kutoka Busia tu Migori huko boda ya Kenya na Tanzania, kutoka huko mpaka wapi Vanga. Msikubali muende mukatae kukaa ndani ya broad base na kusupport William Ruto for two term. Na hatuna shida na nini. Na mimi nasema hata kama wamesema nini, tutafuata wakina Gladys Wanga, akuwe ni mwanamke akuwe nini, wakina Junet Mohamed. Hakuna mtu wa Jaluo Raila Odinga alitrust kuliko Junet Mohamed, na hakuna mtu alikuwa nini kuliko Junet Mohamed. Na kama Wanga ni mwanamke na ni mama na amekubali kusimama kidete na chama ya Raila Odinga, alafu kija wengine ambao waliingia chama juzi hapo wanataka kusumbua watu, mimi nawakaribisha Migori, kujeni kwanza, msianze na Kisumu, anzeni na Migori. Sisi tuko nyumbani sasa, nachunga tu ng'ombe polepole, jioni niende nitafute maziwa, lakini mi nasema Sifuna, kabla ukuje, wacha kusema ukuje ukufe, kabla ukuje, mkuje wewe na Pauline Njoroge, nao wanasema sisi ni Sifuna. Ingeni na Rongo, ingeni na pale Kisii, mkuje na gari ama muingie na pale Posta. Sana sana muingie na Rongo ama muingie na Posta, alafu mtanipea ripoti.
Hiyo jinga lazima watu wawache. Tutasupport Oburu Odinga na wale waoni. Oburu Odinga ameanza kuingiza nguvu ingine kama ya Raila, kama mjaona. Wale wanamuona kama senator unajisumbua. Oburu ameanza kuingiza nguvu ingine. Akina Gladys Wanga, kina Junet wameanza kuingiza nguvu fulani. Naambia watu wetu murally nyuma ya Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga nao viongozi wetu wa ODM. Tutawasupport Kithni Orendekni, tutawasupport. Tutasupport William Ruto for second term na tutamsupport kabisa. Ile negotiation ambayo Oburu atafanya na kina Junet, hiyo ndio tutafuata. Na mimi nashukuru Junet Mohamed na kina Chila yako kwa kuweka mkutano juzi Migori. Ilikuwa successful na ilikuwa imejaa vizuri. Asanteni sana wana Migori kwa kukaribisha Oburu Odinga, na mimi ningeomba Nyanza mzima na supporters wa Odinga kutoka Mombasa na kila mahali, mkaribishe huo mzee na viongozi wa ODM kila mahali, na tukae kidete na tukue pamoja, kwa sababu hiyo chama ya Raila Odinga hatutakubali ipasuliwe na kijana wa Uhuru na Kenyatta wa Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Uhuru hakutaka kupea Raila Odinga president, anatumia kina Babu na kina Sifuna. Sifuna, aende utengeneze kwanza Kanduyi ikuwe ODM ndio tujue ya kwamba ulipenda Raila Odinga. Mimi nakuambia ndugu yangu, Migori ndio hii, kuja ukaribishwe, wacha kupiga kifua kwa NTV, kuja alafu utaniambia wakina Anyang' Nyong'o walijificha chini ya carpet, chini ya podium wapi? Mimi nakukaribisha. Asanteni na watu wakuwe pamoja na tusupport viongozi wetu. Asanteni na Mungu awabariki. Wacha mimi nichunge ng'ombe.